Mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1 jioni ya leo. Hii ni awamu ya pili.
Karibu tena mtazamaji. Naibu wa Rais William Ruto amesema waziri wa usalama wa kitaifa Dr. Fred Matiangi alitumia kikao cha bunge la kitaifa kuhusu utawala na masuala ya usalama kumpiga vita kisiasa akitumia takwimu zisizokuwa za kweli. Hapo jana waziri Matiangi alifika mbele ya kikao hicho na kukana madai kuwa naibu wa rais aliondolewa walinzi wake na kusisitiza kuwa alibadilishiwa walinzi.
Naibu wa rais ambaye alikutana na viongozi wa mashinani kutoka kaunti ya Nakuru katika makazi yake ya Karen alipuuzilia mbali kikao cha kamati ya bunge la taifa kuhusu usimamizi na usalama wa kitaifa na kusema kuwa hakikupewa takwimu za kweli. Alikanusha madai kuwa anamiliki baadhi ya vitu vilivyoorodheshwa na waziri wa usalama wa kitaifa Fred Matiangi.
Kama ile walisema ati mimi niko na 10,000 acres huko ya ADC, mimi sina. So hiyo waende watoe. Alafu tena niwasaidie kidogo. Walisahau pia kuweka shares. Niko na shares 400,000 ya Safaricom. Wangeweka hiyo. Na pia wangeweka kama kuna askari pia wanalinda huko, wangeongeza hiyo.
Naibu wa rais alisema kuwa idadi ya maafisa wa usalama wanaomlinda iliongezewa chumvi kwa nia ya kumharibia jina.
So wamejaribu, si mbaya, wamejaribu kufanya hiyo lifestyle audit ya William Ruto. So sasa wangeendelea sasa na hiyo lifestyle audit, tuende kwa mwingine, tuende kwa mwingine, iko namna hiyo. Ndio maneno ikae sawa sawa. What is the problem?
Hata hivyo, Dr. Ruto alisema kuwa inasikitisha kuwa swala muhimu liliingiziwa propaganda za kisiasa.
Sasa hawa wametusaidia ndio ijulikane wazi, sio lazima ukue maskini ndio ukue hustler. Hustler is a different thing. Na hustler haitakuwa vita kati ya watu maskini na tajiri.
Wabunge walioandamana naye walisema kuwa utekelezaji wa sheria kwa mapendeleo huenda ukaathiri umoja wa taifa hili. Walisema kuwa ukaguzi huo wa maisha na mali za naibu wa rais ulikuwa bandia.
We expect that committee will come and visit this official residence. Hii ni mali ya serikali na ya Wakenya. Hawa maaskari wanasema sijui 100 na ngapi wako hapa, wakuje watuonyeshe ni huyu na huyu na majina yao.
When you go around and you say, oh, ati kuna 15,000 acres ya yenye ya ADC inachungwa na AP, why did you come with the title deed yenye inaonyesha kwamba hiyo 15,000 acres it is owned by William Ruto?
How can you tell us that it has taken you 9 years, 9 good years after Deputy President amekuwa Deputy President for 9 years to realize that ni GSU wako kwa gate? It takes you 9 years kugundua hiyo.
Matiangi alitaja mali 10 na maafisa wa usalama waliokuwa wakilinda mali hizo, huku akisema kuwa ulinzi wa naibu wa rais haukuwa umepunguzwa au kuvurugwa. Suleiman Yeri, Darubini.